Waheshimiwa wabunge, tunaanza sasa michango kwa wizara hii ya ardhi. Nitaanza na Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Tarime vijijini, wananchi wa Tarime na wananchi wa mkoa wa Mara, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka shangwe kubwa katika mkoa wa Mara. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mungu akubariki sana, uendelee kuwa na sikio la kusikia kilio cha wanyonge na hasa kutoka mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara ya ardhi ina changamoto nyingi, na niwe mkweli, mimi ni miongoni mwa watu ambao wana migogoro mingi na mkoa wa Mara na mikoa mingine. Kwa hiyo la kwanza nimwombe Mheshimiwa Waziri awe na ngozi ngumu katika eneo hili. Ameshikilia kura za Chama cha Mapinduzi, ameshikilia kura za Mheshimiwa Rais, ameshikilia kura za sisi wabunge kurudi hapa Dodoma kuendelea kukalia kwenye viti hivi. Kwa Mheshimiwa Waziri, ni lazima ujipange vizuri katika eneo hili. Huo ndio ukweli wa Mungu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77 toleo mwaka 2005 ibara ya 8, naomba ninukuu 8(1), Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata mamlaka na madaraka yake toka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni kustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. D, wananchi watashiriki katika shughuli za kiserikali kwa serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Nimesoma hii ibara Mheshimiwa Mwenyekiti kuonyesha kwamba kitendo cha kutotatua migogoro vizuri ya ardhi kinawakwaza wananchi walio wengi, na hao wananchi wanaipenda serikali yao. Maendeleo yote ambayo yanafanyika na Mheshimiwa Mama Samia ni kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili lazima ibara ya 8 hili iliyosoma izingatiwe sana. Maana yake katika mpango wote wa serikali ya ardhi lazima tuangalie haki za watu wetu. Kwa mfano, katika maeneo mengi kule Tarime, Wizara ya Ardhi ndio inamiliki mdhamini mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa ardhi. Akishafanya tathmini ya ardhi, wanawasiliana na Wizara ya Madini, alafu mgodi unaambiwa kwamba ulipe. Mimi nitaka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba kitendo cha watu wa Tarime maeneo ya mgodi chini ya ardhi kuna dhahabu, wanalipwa ekari moja shilingi milioni 5, bei ambayo hata ukienda mtaani Tarime huwezi kununua ardhi ekari moja. Kitendo hicho kinafanya tufikirie zaidi, kwa nini eneo ambalo chini kuna dhahabu unalipa ekari moja shilingi milioni 5 na sawa sawa na ardhi ambayo unaweza kufidia ujenge choo au ujenge zahanati. Wizara haioni kuna sababu ya msingi sana kuangalia viwango vipya vya bei ya ardhi, na hivi ndivyo vipeke migogoro mingi, kwa sababu wananchi wanajua kisha toa ardhi yetu unaenda kuchimba dhahabu au vitu vingine na unapata fedha nyingi zaidi. Hili ni vizuri pia likaangaliwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Bunge, mimi nataka nishauri, ukisikiliza vizuri hotuba ya kamati yetu, wanasema fedha zilizotengwa kwenda kutatua migogoro ni kidogo ukilinganisha na fedha ambayo imepelekwa kwenda kulipana posho, allowance, mafuta na vitu vingine. Mheshimiwa Bunge, nataka niwashawishi katika eneo hilo. Mheshimiwa Waziri lazima atuambie tubadilishe. Sisi hapa ndio Watanzania, fedha nyingi iende kutatua migogoro ili uchaguzi ujao Chama cha Mapinduzi kisiadhibiwe, ili uchaguzi wa Mama Samia 2025 tupate ushindi wa kishindo. Hatuwezi kushinda vizuri uchaguzi kama watu wanaenda kwenye uchaguzi na vinyongo. Mheshimiwa Waziri, tuna taarifa, kamati ilikuita na mwenyekiti hapo yupo, wametusomea Mheshimiwa Bunge. Tusome taarifa ya kamati, tuinge mkono, waziri atueleze kwa nini aliamua kupanga fedha kidogo ya kwenda kutatua migogoro kwenye majimbo yetu na fedha nyingi kwenye safari na posho. Hilo ni muhimu sana tukaambizana. Lakini nataka niseme hii migogoro, kwa mfano kule kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza, ukizungumza habari ya Komarera ya kiwanja na Michere, mdhamini mkuu wa serikali ameenda ametoa notice kwamba watu eneo hili msiendeleze. Baada ya muda fulani unaambiwa kwamba usilipe. Wakati vile fanya tathmini ambayo wanalalamikiana. Kwa Mheshimiwa Waziri akipanga vizuri, Maana yake kwangu na wabunge wengine migogoro ya fidia itaisha, kwa sababu watu wake ndio wanafanya kazi ya udhamini katika maeneo hayo. Nina migogoro ya ardhi ile ya Kumalela na Mgodi, nina mgogoro wa ardhi Mheshimiwa Waziri wa siku nyingi Kurutambe na Remagwe, na mgogoro wa ardhi pale Kebwe na Kioruba, na mgogoro wa ardhi Mlito na Msege, na mgogoro wa ardhi Mlito na Kibaso. Ina migogoro mingi ambayo hii inapelekea amani isiwepo na watu wanapoteza imani. Mheshimiwa Waziri, wewe unao kazi hiyo. Mheshimiwa Rais amekupa kipande muhimu kweli kweli. Uwe mpole, upokee maoni, uwe humble, usikilize na utatue migogoro. Na timu yako uiambie kwamba kule kuna wananchi ambao lazima wasikilizwe vizuri ili kuondoa changamoto ambazo tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri. Katika utatuzi wa migogoro amesema kamati hapa. Tunajua kuna sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99. Lakini vile vile tuna sheria ya fidia ya ardhi ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Lakini ushirikishwaji, msiende kusoma dokumenti kama zilivyo kwa wananchi wa kawaida, mnawaamrisha. Nendeni kwenye vijiji, ita viongozi wa vijiji, ita si wabunge na madiwani, tushirikishe, tuwape maoni. Tukienda kutatua mgogoro hatukuachii waziri peke yako. Tunataka mgogoro ukitatulika, serikali inufaike na wananchi wanufaike na amani itawale na maendeleo yapatikane katika eneo lile pale. Tusiamrishe. Kamati inawapongeza kwamba jambo hili mmeliona na ndicho kilichofanyika maeneo mengi sana. Lakini pia kamati imeomba, kwa kweli mimi naunga mkono taarifa hiyo ya mawaziri 8 ije hapa bungeni, kila mtu aone eneo lake, mlipitia wapi, yeye ninasema nini, tusome tuweze kuwashauri. Hatuwezi kuwa bunge tena sehemu ya kulalamika wakati sisi ndio wasemaji kwa niaba ya Tanzania ambao walituamini kuja hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niombe Mheshimiwa Waziri, mlipokuja Tarime kule, msoma ramani wako alisema ile GN ya mwaka 68 ina ramani surveyed map ya mwaka 68. Wakasema hii ramani kwa haraka haraka tumeacha kwenye gari, tukienda kwenye mkutano mtatupa. Imeombwa Mheshimiwa Waziri tangu siku ile mpaka juzi mpaka jana mpaka leo haipo. Tunahitaji Tarime pale kwenye migogoro ya ardhi tupate GN ile tunayo mwaka 68, tupate ramani surveyed map ya mwaka 68, mjadala uanzie hapo ili kuweza kuondoa mzizi wa fitna. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mapendekezo hapo kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, migogoro ya ardhi iliyopo, ukienda Nanyumbu kuna mgogoro, ukienda Kiteto kuna mgogoro, ukienda si wapi kuna mgogoro, mkoa wa Mara kuna mgogoro wa ardhi pale Rorya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mgogoro wa ardhi Serengeti, kuna mgogoro wa ardhi pale Punda pale Nyatwali, kuna mgogoro wa ardhi Tarime mjini na vijijini. Hii migogoro, huu ni mkoa mmoja wa Mara. Sina taarifa nzuri ya mikoa mingine. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuombe tena, shemeji yangu Msukuma, ndugu yangu na mke wangu, waziri mwenye nguvu kubwa, tunaomba sasa uonyeshe udaktari wako kwenye kazi hii. Tunatamani tunapoenda kwenye uchaguzi wa mitaa utumalizie migogoro ya ardhi kwa watu wetu. Tunatamani uchaguzi wa mwakani tusihukumiwe kwa sababu ya migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuombe pia kwenye kiti hicho, ni vizuri wabunge tusome ripoti ya kamati hii, tusimamie serikali, tuishauri vizuri. Mheshimiwa Rais ameshampa dhamana Angeline Mabula kutatua migogoro ya ardhi. Naomba Mheshimiwa Waziri uvae kiatu kikutoshe, ufanye kazi ya kutatua migogoro hii. Tumechoka kulalamikiana na kuja kulia katika bunge hili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naunga mkono hoja hasa ripoti ya kamati ije bungeni tujadili ili Watanzania wapate amani ya kwao. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Waitara.